Uhali gani wapenzi watazamaji wa Kajos TV, jina naitwa Bin Angalia Majaga na nyuma kamera niko naye Kim Sam. Leo hii kwenye kupita pita kwangu nimekutanana na muhusika huyu kwenye duka kubwa ambao ni duka la mavazi. Kuna vitu ambavyo tulihitaji kufahamu kutoka kwake. Leo hii yupo kwenye mbele ya macho yako ya Kajos TV. Tunaenda kupiga naye mastori 1 2 3. Brother, mambo vipi?
Mambo iko poa ndugu yangu.
Unaendeleaje?
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mzima?
Ya.
So umependeza sana.
Asante.
Aise, una rasta kali kubwa afu wewe Bob Marley au vipi?
Hamna, mi rasta wa kawaida.
Oho. Wewe uko kwenye dini la Rastamani au?
Hamna, mimi Mkristo tu.
Leo hii tuko hapa kwenye duka lako. Wapenzi watazamaji wa Kajos TV hawalijui, lakini wanakuona wewe ni mhusika wa hapa. Kwanza tungependa kufahamiana kwa majina, unaitwa nani?
Okay, kwa majina naitwa David Nganga Hamisi. Ukitaka unaniita Rasi. Ya, hayo ndo majina yangu kamili kabisa. Na hapa tulipo ni ofisi yangu hii ya Devid Collection. Kama ulivyosema ni ofisi maarufu hususan katika kuandaa wasanii. Ya, nafikiri watu wengi ambao ni wapenzi wa series yetu ya Fitna, nafikiri waliona, na kwa asilimia nyingi sana wasanii walivaa kutokana na duka yetu hii ya Devid Collection. Yeah.
Na David kama David, wewe ni mtu wa aina gani?
Yeah, mimi ni mtu simple. Mtu simple, napenda watu kwa sababu bila watu naamini kwamba mimi siwezi nikatoboa. Ndio maana lazima natakiwa niwe simple. Unaona? Kwa hiyo kwa kifupi naweza nikasema hivyo.
Kwa nini umefikiria kufungua ofisi kubwa hii ambayo ni la mavazi? Ilikuwaje hadi wewe ukabuni kitu kikubwa kama na ile?
Ya, kiukweli ni kwamba mimi ni mtu ambaye napenda sana fashion. Na katika ndoto zangu, pamoja na kwamba mimi ni fundi mzuri wa kompyuta, lakini katika ndoto zangu kabisa nilikuwa natamani siku moja nifungue duka ya fashion, kwa sababu ni vitu ambavyo navipenda, nilivipenda toka nikiwa bwana mdogo mpaka leo hii. Yaani napenda sana fashion, napenda mitindo. So niliona kwamba ili nifikie lengo lazima niwe na duka. Na ndio maana niliamua kufanya kitu kama na hichi, nifungue duka ambayo najua kwamba itawavisha watu wengi na mimi pia itanisaidia katika kutangaza na kuonesha kile ambacho ndio ilikuwa ndoto zangu. Yeah.
Ina maana kwa ufupi wewe ni mwanamitindo?
Ni kweli, yeah, mimi ni mwanamitindo kabisa. Napenda mitindo sana.
Tungependa kuelewa kwenye Fitna wewe umechukua pati gani humo wewe kama Devid Collection?
Ya, mimi kama Devid Collection kwenye series ya Fitna mimi nilikuwa ni wa kuvisha tu. Kwa sababu mimi nina duka nguo, kwa hiyo ilibidi nihusike katika movie kwa asilimia kadhaa kwa ajili ya mavazi. Yeah.
Na mafanikio yako baada ya kufanya kazi na hawa wa Isha Films, wewe kwenye mafanikio yako ya maendeleo ya kazi uliona kuna nguvu gani ya hawa watu?
Ya, kiukweli naweza nikasema kwamba kupitia series ya Fitna kwangu mimi imenipa nafasi kubwa ya kutambulika kwanza kibiashara. Pili, imeniinspire sana katika hali ile ya kuwavisha wasanii. Sitamani tu kufanya kazi na watu wa Isha Films, bali pia nahitaji siku nyingine hata wengine waje nyumbani hapa mavazi kwa ajili nani, waje hapa nyumbani kwa ajili ya kuwavisha wasanii. Isiishie tu hapo kwenye Fitna, bali iendelee zaidi na zaidi. Kwangu mimi inanipa hamasa na pia inaniongezea ukubwa. Yeah.
Devi kama Devi, hapa tuko ofisini kwako. Tungependa kuelewa wateja wako muhimu zaidi sana huwa ni wateja gani? Je, wasanii? Je, wasafiri? Au ni wa hapa hapa nyumbani? Unaweza ukatuelezea kiundani ili tujue wateja wako muhimu zaidi. Kuna wateja ambao wanaweza wakakuja kisha miaka 2 3 tena wakakuja, lakini muhimu ambao huwa unawapata wewe kama Devi ni wateja wa aina gani?
Ya, kiukweli mimi napata wateja wa aina zote zile. Nikitaka kumaanisha kwamba tunaanza na wazee, vijana, watoto, yani watu wa kila rika, kwa sababu ofisi yetu sio kwamba inabagua.
Tuna bidhaa ya kila aina, yaani nguo, akija mzee atapata, akija kijana pia, watu wazima hapa ofisini kwetu wanapata bidhaa kulingana kwamba tumejipanga. So kila mteja kabisa ni bora na ni muhimu, awe msafiri, awe wa kawaida, iwe watu wa nanili wa filamu kama vile wale watu wa Aisha King, pia wote kabisa ni muhimu, kwa sababu kila kitu kinapatikana hapa Devid Collection.
Kwa asilimia kubwa wamekuelewa kwenye series ya Fitna na wamekutafuta kwa kiwango kikubwa, lakini tungependa kuelewa kinyume na uuzaji wa manguo, je, msanii huwa kuna kipindi anaazima nguo ama akakuja kwenye duka kubwa kama hivi akaazima nguo na akaenda kufanya clip, akimaliza anarudisha kwenye duka husika. Wewe kama Devid Collection, je, umeshagawahi kupata wao wateja na huwa unawahudumiaje kama wasanii ambao wa music pia na wa serious movie? Huwaga wewe kwenye huduma yako unafanyaje?
Ya, kama vile unavyosema ni kweli, mbali na wasanii, hata watu binafsi wale ambao wanapenda masuala ya photoshooting waga wanakujaga ofisini kwetu. Ina maana tunafanya pia huduma ya kuazima nguo kama vile ulivyosema. Mtu anaweza kaja hapa ofisini kwetu, wasanii wengi wanakuja pia na watu wale kama nilivyotangulia kusema, wale watu wa photoshooting, anahitaji apate muonekano mzuri, apendeze. So wanakujaga hapa wanachukua nguo na pia wanaenda kufanya kile ambacho kinahitajika kufanyika, then wanarudisha. Yeah, kwa hiyo huduma pia ipo na tunaazima wengi sana. Yeah.
Hii huwaga ni kawaida kwa wasanii wengi wakubwa kutoka hapa Bongo Movie na Bongo Music ambao wapo madaa na wengine wako pembeni za mikoa tofauti tofauti. Huwaga wanavaa manguo ambazo wanatoka kwenye duka fulani wanaazima wanavaa. Lakini hapa nyumbani kwetu kambini kuna wasanii ambao wao bado wangali na asilia kusema kwamba nguo zangu ambazo mimi naishi nazo ndo nitafanya nao clip. Hao watu huwaga wanauoga na kuelewa kwamba labda nikienda kwenye Devid Collection kuna ada kubwa ambao mimi itakuwa chini ama juu ya uwezo wangu nikashindwa kuilipa. Wewe kama wewe unaweza ukawaambia nini waache, yani wajisikiaje ili wafike kwako na wapate kitu cha kufanya nao kazi ili waonekane kuwa bora?
Ya, kitu cha kwanza, Devid Collection ni ofisi ambayo tunamjali mteja. Yaani hatumkatae mtu kulingana na uwezo wake. Ndio maana huwaga tunakaribisha kila mmoja, yule ambaye anazo pesa nyingi, yule ambaye kidogo ana uwezo mdogo, wote tunawahudumia kulingana na uwezo wake. Kwa hiyo tunawakaribisha wote, wasiwe na uoga, kwa sababu wengi kweli wanaweza kuogopa kulingana na ofisi yetu ilivyokuwa kubwa na bidhaa yetu wanavyoiona wanaiogopa, lakini sio kana kwamba tumefungua kwa ajili ya wale tu wenye pesa ama kwa ajili ya wale wasanii wakubwa, bali hata wale wasanii wadogo pia tunawahudumia. Na ndio maana tunasema kwamba kila mmoja atapewa kulingana na uwezo wake, lakini hakuna ambaye atakayefika akashindwa kuhudumiwa. Hiyo haipo.
Kuna uwezekano mtu anaweza akawa underground ndo bado anajitafuta akajichanganya akaingia studio akarekodi kwa pesa zake, lakini pia akajikuta kimavazi yeye hayupo vizuri, afu akakuja kwako ama akashindwa kufika kwako kwa sababu anaona ukubwa wa duka na anaona ukubwa wako gisi ulivyo, akasema nikienda kwa Devi mimi hapa sitofanikiwa kwa lolote. Wewe kama wewe yule underground na anahitaji kupata visa kutoka kwako ili aonekane kuwa ametokelezea kwenye video yake, unaweza ukamwambia nini ili akuje kiurahisi na akakugundua, kumbe huyu bro gisi ninavyomuwazia ni tofauti na gisi alivyo. Wewe kama wewe unaweza ukamwambia nini?
Ya, mimi na mfano mdogo, kuna wasanii fulani wa kundi inaitwa Young Melody. Na najua kwamba wale wasanii hawajafahamika kivile. Nimejaribu tu kutoa mfano kwa sababu na wenyewe pia walikuwa na uoga kama huo, lakini walivyofika hapo ofisini kwetu walikuja kuwazima nguo na tuliwapatia mavazi, walipendeza. Ukicheki, nafikiri watu wengi wakiingia YouTube wataangalia kuna nyimbo fulani ya Young Melody inaitwa Amina. Wale vijana ni wadogo sana, na ukiangalia clip yao nzuri, hata mavazi pia wamejipanga, kwa sababu hizo nguo amezitoa hapa kwetu Devid Collection. Ni wadogo na ni wasanii ambao bado ni cheap, hawajafahamika, lakini kulingana kwamba sisi Devid Collection hatuwatupi watu, walifika tukawazima nguo na wakavaa. So ni kitu tu cha kusema kwamba waje Waache uoga, wafike, tutaongea na tutaweka wazi na biashara itafanyika kati yetu sisi na wao. Umeona eh?
Kwanza kabla ya yote tungependa kufahamu address ya hapa tulipo, lakini pia kungekuwa na uwezekano kaacha namba za simu ili kwa watu ambao wako mbali na wewe nje na hapa nyumbani. Naamini kwamba kuna watu ambao wako nje na hapa kempo wanatamani kufanya kazi na Devid Collection, lakini wakashindwa kukupata kwenye mitandao ya kijamii, labda hujawahi kuwaweka wazi address yako ya mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye simu wakashindwa kukuelewa. Leo hii Kajos TV inakuletea Devid Collection. Tungependa tupate anwani ya hapa nyumbani na address ya mitandao ya kijamii Devid Collection.
Ya, nashukuru sana kwa sababu kama hivyo ulivyosema, anwani ni bora zaidi. Sisi tunapatikana Kigoma, tupo mkoa wa Kigoma, lakini wilaya ya Kasulu, hapa kambini Nyarugusu. Ni kweli kama vile umemaliza kusema, ni kwamba sisi sehemu ambapo tunapatikana hapa hapa kambini, sio kwa kwamba tunahudumia tu watu wa kambini, na watu wa mikoani pia tunawahudumia kulingana na bidhaa zetu zilivyokuwa bora. Zaidi ya hapo tunaenda mpaka Marekani, Kanada, Australia, mpaka Sweden. Ina maana watu huko wanatutegemea sisi katika swala nzima la mavazi, na nafikiri tunaenda mbali zaidi, so tunawaalika wateja wetu. Okay, namba zetu ni 0755 070 59 4. Hapo utatupata kwenye WhatsApp. Pia Facebook tunapatikana kwa majina yangu ya Nganga David Hamisi, na TikTok pia tupo, Instagram tupo, huko kote utatupata. Lakini anwani yetu hapa kambini Nyarugusu ni kijiji cha Ele ya kwanza 5 kwa 2, Ele ya kwanza 5 kwa 2. Ukifika unatupata Devid Collection. Asante.
Neno moja la mwisho kwa wapenzi wa Devid Collection, lakini pia wapenzi wa Kajos TV.
Ya, kwa wapenzi wa Devid Collection kwamba karibuni sana wateja wetu, tunawapenda na huduma zote zipo. Ukihitaji nguo za watoto utapata, watu wazima, vijana, rika zote nguo utapata. Na kwa wapenzi wa Kajos TV, usikose kufuatilia Kajos TV, subscribe, like na kucomment.
Naitwa Bin Angalia Majaga na nyuma ya kamera niko na Kim Sam. Huyu hapa ni Devid Collection. Usikose kusubscribe, like na kushare ili uwe wa kwanza kupata updates zetu. Hii hapa ni Devid Collection. Unajua ukubwa wa ofisi huwa unawapatia wale watu ambao wana hali ya chini kutokufika kwenye ofisi, lakini Devid Collection inakupatia urahisi wewe ambao una hela na wewe ambao una kipato cha chini. Usijiogope kwa hali yako mbaya, njoo uongee na mwamba huyu unayemwona kwenye screen yako. Ni mtu simple, ni tofauti na jinsi unavyomuona hapa. Nahisi utapata kila ambacho unakihitaji. Usikose kumtembelea ele ya kwanza. Nafikiri umeshaelewa anwani yake, lakini pia Facebook amekueleza. Subscribe, like na kushare. Hii hapa ni Copy to Me, jifunze kutoka kwenye Devid Collection. Ciao.